Kama sijasema mkate msikate. Aya, tukae chini. Kwanza wacha niombee neno ukiwa tu umekaa chini. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakutukuza, ninakuinua, ninasema ni asante. Wewe ni Mungu mkuu, unastahili sifa na utukufu. Baba, ninakutukuza, ninakuinua, ninasema ni asante. Tunapoingia kwa neno, Baba, naitisha malaika wa neno, tembelea watu wako, bariki watu wako, inua watu wako. Asante kwa kila mmoja amekuja hapa, umeandaa meza, ukijua Baba kuna wale wanakuja kukula. Hivyo Baba, hiyo meza ipate wa kushiriki. Na Baba, ukitenda tutakushukuru. In Jesus name, piga Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Salimia jirani, mwambie karibu. Mwambie karibu. Mwambie welcome. Huyo mwingine wa kushoto mpige high five, mwambie karibu. Mwambie karibu. Huyo mwingine hata kama ni nyuma mpige high five, mwambie karibu. Hey. Mwambie uko smart. Mwambie uko smart. Thank you. Amen, amen, amen. Majina ni Pastor Ibrahim, nimeokoka, napenda Yesu na nimekata kauli kumuishia. So karibuni sana. Karibuni sana Jesus Winner Ministry. Mahali kila mtu ni mtu. Bwana Yesu asifiwe. Romans imeandikwa aje hapo? Romans? Romans inasema aje?
Accept one another as the Lord has accepted you.
Rudia tena. 1 2 3.
Accept one another as the Lord has accepted you.
Yes, hapa ni Jesus Winner Ministry, mahali kila mtu ni mtu. Mahali kila mtu ni mtu. Ukikuja hapa bila kitu, unatoka ukiwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuja hapa ukiwa umefungwa, unafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuja hapa ukiwa umefika mwisho, Mungu anakuongoza. Praise the living God. Leo nataka niingie kwa mafundisho kwa kipindi kifupi sana, na Mungu atatubariki. Tumekuwa tukifundisha kuhusu nini? Malango. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuko Malango part 3. Praise the living God. Tuko Malango part 3. Ukienda kwa YouTube channel Jesus Winner Ministry, ukitaka kufuatilia utatupata pale Malango part 1, Malango part 2, na leo tuko Malango part 3, na Mungu atawabariki sana. So watoto tafadhali wanyamazishe ndio tukaweze kuendelea. Praise the living God. God is good and all the time, and that is nature. Wow. So tumekuwa tukifundisha kuhusu malango na tukasema lazima mwanadamu mlango umfungukie ndiye abarikiwe. Praise the living God. Tukasema lazima ubebwe na kibali fulani. Tukasema ni mwaka wa kibali na kupendelewa. So kama hiki kibali kiko, kinahitaji mahali pa kupitia. Kama neema inafaa ikushukie, neema ya gari, neema ya kila kitu ikishuka. Ephesians 1 verse 3 inasema hivi, na atukuzwe Mungu muumba wa baba yetu ambaye amekwisha kutubariki na baraka zote katika ulimwengu wa kiroho. So hizo baraka mahali ziko zinahitaji mlango ufunguke. Praise the living God. Zinahitaji mlango wa baraka ufunguke. Kama ni gari unataka, kuna mwingine anataka nyumba. Hizi milango zote zinafaa zifunguke kwa mtu ambaye huo mlango unafaa. Praise the living God. Na tukasema kibali cha Mungu kinaweza ibiwa na kinaweza pia chukuliwa. Praise the living God. Tumekuwa na mafundisho, ukifuata pale utapata. So leo nimekuja nikuambie hivi, katika maisha ya mwanadamu yanakontroliwa na mambo mawili. Praise the living God. Maisha ya mwanadamu yeyote yule utaona, either Mkristo ama si Mkristo, yanakontroliwa na mambo mawili. Jambo la kwanza lazima, ama jambo la kwanza ni upande wa giza na upande wa mwangaza. Praise the living God. Yeyote yule utaona kuna ile njia ameamua kufuata. Either ameamua kufuata njia ya giza ama ameamua kufuata njia ya mwangaza. Njia ya giza ni njia ya shetani. Praise the living God.
Njia ya giza ni njia ya shetani. Njia ya mwangaza ni njia ya malaika. Praise the living God. Now, hakuna mwanadamu utakuta anatembea kwa njia mbili. Utakuwa kiondo. Praise the living God. Shetani ashindwe. Lazima kuna njia wewe umeamua kufuata. Yule ameamua kufuata njia ya giza, wewe ukiwa Mkristo, njia ile hauwezi ifuata juu yeye ameamua kufuata njia ya giza, na hiyo njia ni njia ya kuzimu. Praise the living God. Jambo la pili, lazima uwe wewe ni mtu ambaye ameamua kutembea na mwangaza. Kama uyuko kwa giza, uko kwa mwangaza. Praise the living God. Ni mafundisho nafundisha, so nisikize. Now, ukiamua kutembea kwa mwangaza, njia zako zote zitakuwa zinatembelewa na malaika. Praise the living God. Sauti iko sawa? Iko sawa? Hapa kuna shinda. Praise the living God. Now, iko nyembamba sana. Niongeze bass kidogo. Maybe kwa microphone. Praise the living God. Umenipata? Yule ataamua kufuata njia ya mwangaza, huyo ni mtu ambaye Roho wa Mungu atamuelekeza. Praise the living God. Yule ataamua kufuata njia ya giza, njia yake itakuanga njia ya shetani, kwa sababu mwangaza na giza haziwezi tembea. Praise the living God. Hata usipunguze, fanya kile nimekwambia. Hata ukitembea kwa njia pale, unakutanga kuna yellow line katikati, unaambiwa keep left unless overtaking. Praise the living God. So hauwezi kaa ukizurura zurura kwa njia. Huwezi leo tembelea kwa giza, kesho utembelee kwa mwangaza. Leo uko kwa mwangaza, kesho uko kwa giza. Utamalizwa haraka sana. Praise the living God. Lazima uamue njia moja, either ni mwangaza ama ni giza, chaguo ni lako. Lakini upande wa giza kuna shetani, upande wa mwangaza kuna Mungu. Na hakuna mwanadamu, usindanganyike useme mimi ninakuanga Sunday church, kesho Monday narudi default settings. Uongo. Lazima ufuate njia moja. Kama umeamua kuwa Mkristo, unakuwa kama umeamua kuwa mtu wa dunia, wewe kuwa mtu wa dunia. Mwambie wacha kurandaranda, kaa mahali moja. Mwambie kaa mahali moja. Mwambie leo usikuja kanisani, kesho tukukute kwa baa. Leo uko kanisani, kesho uko kwa mpango wa kando. Leo uko kanisani, kesho uko kwa mushene. Wacha nikwambie, chagua njia moja ambayo itakupeleka mbinguni. Nayo hiyo njia ni njia ambayo inaongozwa na Roho wa Bwana. Praise the living God. Point number 2. Maisha ya mwanadamu vile vile kuna milango miwili lazima ikufungukie. Leo tuko number 2. Praise the living God. Tukasema kuna njia mbili zinaongoza mwanadamu, either njia ya mwangaza ama njia ya kuzimu. Leo nataka nikwambie kuna milango miwili. Mlango mmoja ni mlango wa malaika kushuka ama kuingia. Mlango mwingine ni mlango wa roho chafu kuzuka. Praise the living God. Wewe ukiamua kutembea kwa njia ya giza, ile milango yote itakuwa inakufungukia ni milango ya kuzimu, shetani ashindwe. Ukiamua kutembea na njia ambayo ni ya mkato, nisikize vizuri nikusaidie. Ukiamua kutembea na njia ya giza, giza ni kufanya usherati, kufanya dhambi, wewe ni wa moshene, wewe upendi kuona watu, wewe uko na hasira, wewe uko na wivu. Njia zako zote, milango ile itakuwa inakufungukia ni milango ya roho chafu kufanya nini? Kushuka. Ukiwa unatembea na njia ya mwangaza, ile milango yote itakuwa inakufungukia ni milango ambayo ni ya Roho Mtakatifu, milango ambayo ni mitakatifu, milango ambayo iko na malaika wa Mungu. Praise the living God. Leo nimekuja nikuambie hivi, afadhali uchague ile njia inakupeleka moyoni. Afadhali uchague ile njia ambayo kuna malaika ushuka, kuna kibali ushuka, kuliko ile njia ambayo utafuata ya maroho chafu kuzuka. Praise the living God. Shetani ashindwe. Nisomee kitabu
Mathayo 16 verse 18.
Matthew 16 verse 18. Sikiza.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro,
Nami nakwambia wewe ndiwe Peter.
na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Rudia tena.
Nami nakuambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Ndio. Praise the living God. Mungu alijua hata wakati wa Peter, hata wakati wa wanafunzi, alikuwa anajua kuna mlango wa kuzimu. Praise the living God. Na akakuja akaambia Peter, kwa sababu nimetembea na wewe, nimeona uaminifu wako. Wewe si mtu wa mwangaza leo, kesho uko kwa giza. Wewe si mtu wa kurandaranda. Wewe si mtu ambaye si baridi, si moto. Akamwambia, nimeona uaminifu wako, nimeona matendo yako, na juu yako Peter nitajenga kanisa, na malango ya kuzimu hayataingia. Praise the living God. Nimekuja nikuulize swali, je, unaaminika na Mungu akupatie vitu zake? Je, unaaminika na Roho wa Mungu anaposhuka akupatie kile unataka? Peter aliambiwa nitajenga juu yako. Wewe Mungu anaweza jenga nini juu yako leo mpendwa? Uliza mwenzako, leo Mungu anaweza kuaminia nini? Wengine ni vigeugeu. Wengine uko kanisani leo, kesho uko kwa baka ndunda usiku, shetani ashindwe. Roho wa Mungu hawezi kuaminia. Leo uko kanisani, kesho uko moshene, shetani hawezi kuaminia. Leo uko kanisani, kesho uko kwa masengenyo, Roho wa Mungu hawezi kuaminia. Leo uko kanisani, kesho unaenda kanyumba fulani kuonewa, Roho wa Mungu hawezi kuaminia. Nimekuja nikuambie leo, simama kindete kama Peter na Mungu akuaminie baraka zake. Nipate watu ambao watasema kutoka leo, mimi nataka kuishi kwa njia ya mwangaza, njia ambayo ni malaika wa Bwana ushuka, ninaacha njia ya giza. Alex, chagua njia moja. Mzee Mogambi, choose one way. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako, chagua ile njia itakuletea baraka katika maisha yako. Ni nini unaweza aminiwa na Mungu mpendwa? Wengine kuaminika ni shida. That hata unamuitisha pesa, anajua akikupatia pesa utakanyanga wengine vichwa, anasema pesa kwanza ikakae. Praise the living God. Anaona akikuongeza pesa leo, utaambia huyo bibi uko naye, I feel like earning more. Sasa pesa anakataa kuleta, shetani ashindwe. Wengine tumejifungia baraka, si kwa sababu Mungu hakupendi, anakupenda sana, ni wewe hujatangaza msimamo. Gusa mtu mwambie tangaza msimamo. Mwambie tangaza msimamo. Mwambie kieleweke, tukuelewe. Praise the living God. Kuna mtu leo hii kwa ploti amenyamaza sana kwa sababu hana kakitu. Praise the living God. Kakitu kakiingia, utakuwa unapitia kwa milango ya jirani ukigonga gonga, ukiwaambia mimi naweza kulipa, mimi naweza kulipa. Unakimbia huko usiku kwa sababu unajua kuna kitu kwa mfuko. Ikiisha sasa unakaa kama umbo imenyesha. Tangaza msimamo. Tangaza msimamo. Praise the living God. Hauwezi tembea njia mbili mara moja, huwezi tembea hivyo. Watu wa kamera, huwezi tembea hivyo. Praise the living God. Lazima utembee njia ambayo inaonekana na Roho wa Mungu akubariki. Praise the living God. Jambo la tatu, unaweza fungua mlango wa maroho chafu kuingia, ama unaweza fungua mlango wa Roho wa Mungu kushuka. Sikiza, unaweza fungua mlango wa maroho kuingia, ama unaweza fungua mlango wa Roho Mtakatifu kushuka. Nisomee Genesis 28. Sikiza, uone advantage, uone uzuri wa mtu ambaye anatembea na Roho wa Mungu.
Inasema
Ameamua kufungua milango ya Roho.
Genesis 28:11.
Sauti.
Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa.
Ndio.
Akatoa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake. Na tazama, ngazi imesimama juu ya nchi na ncha yake yamefika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Abrahamu baba yako Na Mungu wa Isaka wako, uzao wako.
Ehe, endelea, endelea, endelea. Aya, utaenda usome. Pigia wasomaji makofi mazuri. Utaenda usome Genesis 28. Mahali ambapo baada ya Jacob kutoroka ndugu yake Esau, baada ya kumwibia baraka, praise the living God. Alienda akafika mahali ambapo aliona amechoka sana, akalala pale. Wakati alilala pale, kile kilifanyika ni aliona malaika wakipanda na kushuka. Praise the living God. Akaona malaika wakipanda na kushuka. Wakati aliona malaika wanapanda na wanashuka, wale malaika hawakumwacha bure, kuna baraka walimtangazia. Soma.
14. Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi.
Rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo. 14, 13.
Na tazama, Bwana amesimama juu yake akasema.
Rudi 12.
Akaota ndoto.
Sikiza sasa, hii ni maono ya mtu ambaye ameamua kutembea na Roho wa Mungu. Praise the living God. Ukiamua kufungua milango mizuri, hii ndio advantage moja ambayo unapatanga. Soma.
Akaota ndoto.
Akaota ndoto.
Na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi.
Ndio.
Na ncha yake yafika mbinguni.
Yes.
Tena tazama, malaika wa Mungu wana